Huwezi kuamini, huyu baba ile sumu hajanywa.
Hajanywa?
Samahani jamani, sikuwaona. Nisameheni.
Kweli dunia acheni tu. Dunia? Mimi nimechoka kwa kweli, naogopa.
Unazungumza kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Mbona mimi siwaelewi? Kwani kuna kitu gani kinachoendelea hapa? Menita ni rafiki yangu.
Kivipi? Ni kitu gani kimoja ambacho unajivunia kufahamiana na Menita?
Unatoka unakwenda wapi?
Naenda hospitali mara moja kuonana na daktari. Na maneno yako tukianza kuongea sasa hivi hapa tumalizi.
Unacheka, si ndio? Ni mazuri yale ambayo umeyafanya.
Asa mume wangu hapo mimi nilichokosea kitu gani? Mimi najua pale nilikuwa nakutania. Na utani kwa mke na mume unastahili, na ninachojua mimi utani huwaga unaongeza mapenzi. Sasa sijui wewe kilichokufanya ukasirike, uvimbe, yaani mpaka inafikia tu unaenda kunichoma kwa yule baba bila huruma na haukujali chochote ambacho kinaweza katokea juu yangu.
Utani. Utani wa kutishia maisha ya watu. Si ndio wewe ambaye umekuja hapa unasema kwamba wale watoto wameokotwa huko wakiwa wamechomwa chomwa visu? Si ndio wewe?
Kumbe maja muoga hivyo. Eh? Yaani muoga mpaka inapelekea kwamba unaenda kunishtaki kule kwa polisi. Yule baba ni polisi Maja, ujue. Ni polisi yule mume wangu eh?
Kwa hapo unaona nani mwenye kosa? Mwenye kosa ni wewe ambaye umeongea vitu vya uongo. Nisikilize nikwambie. Hii sasa ni mwanzo. Ile ni serikali. Kesho na kesho kutwa wakija kukuchukua hapa, usije ukanihusisha kwa jambo lolote. Sijui unanielewa?
Lakini sio mbaya. Nikifungwa mume wangu si utaenda kunitoa. Nijibu basi. Cheka basi. Yaani mimi vyote mimi naongea hapa hata unijibu au ongei chochote, sasa ndo nini? Sijui ni mwanaume gani, yaani vitu hivi mimi naongea hata hujali wala nini. Yaani vitu mimi najitahidi najibebisha, najilainisha kwako lakini hata hujali.
Sorry, niwe radhi. Samahani.
Mzigo uko wapi?
Mzigo huu hapa nao.
Una uhakika umekamilika?
Ndio wenyewe umekamilika.
Na hakuna mtu yoyote yule ambaye amekuona. Pesa ndio yenyewe.
Yeah, ndio yenyewe imekamilika.
Basi take care. Usinitafute mpaka nitakapokutafuta mimi.
Sawa madam.
Wewe ni nani? Tulia. Chochote utakachokifanya tofauti hapa itakuwa kama sehemu ya ushahidi. Ongozana na mimi.
Jesalu. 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 Jesalu.
Hebu vua hiyo nguo. Namaanisha funua sura yako.
Kwa nini unatumia madawa ya kulevya? Hali ya kuwa unajua serikali inatumia gharama nyingi sana ili kupambana na vita dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya.
Wewe kuna mahala yoyote ambapo tumeshawahi kuonana kabla? Sasa nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Hiki ni kikao cha wanaume wawili tu, hakihitaji kelele. Taratibu. Nataka unijibu maswali yangu yote kinaga ubaga kadri nitakavyokuuliza. Unaitwa nani? Hutaki kusema? Wewe ni nani?
Naongea na wewe, unaitwa nani?
Hutaki kuzungumza, si ndio?
Nasema.
Na maana nikulazimishe kuongea.
Sema, si ndio? Bado huelewi, si ndio? Kimya. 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 Hapo nadhani sasa tunaweza kuzungumza vizuri. Wewe ni nani? Bado hauko tayari kuzungumza? Wewe ni nani?
Naitwa Chuga Boy.
Nani?
Chuga Boy.
Unafahamiana vipi na yule mwanamke niliyekukuta naye pale?
Yule ni bosi wangu. Alinipa kazi. Aliniambia nimtafutie madawa kulevya ambayo yanaweza kumlaza mtu. Kwa hiyo ndo kazi alionipa.
Hiyo dawa ndio ile uliyomkabidhi?
Ndio.
Ni jambo gani lingine ambalo unalifahamu mbali na hilo swala la dawa?
Alinipa kazi. Ana watoto wake wamepotea, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Aliniambia niwatafutie, nimtafutie, nikiwapata niwahifadhi. Hiyo ndo kazi alionipa.
Umefikia wapi kwenye swala hao watoto? Umeshawapata? Kuna mahala popote umewahifadhi au swala likoje? Sasa sikiliza.
Ndio.
Utaendelea kubaki kwenye mikono yangu mpaka pale nitakapokamilisha kazi yangu. Na ukionyesha ushirikiano sitokupeleka polisi. Lakini ukiwa mgaigai nitakufikisha hadi mahakamani. Sasa nataka ufanye kazi na mimi. Maagizo yote aliyokupatia yafanyie kazi. Lakini kaa ukijua ya kwamba mimi niko pembeni yako kwa kila hatua unayopiga. Na utakapofanikisha kuwakamata hao watoto, popote utakapowapeleka nijulishe haraka. Umenielewa? Ukienda kinyume na makubaliano haya, nitakuumiza. Hutokaa unipende. Angalizo, hakikisha asijue kama umewahi kuonana na mimi, wala asijue kama uliwahi kukamatwa na askari wa aina yoyote. Ibaki kuwa siri yako. Namaanisha.
Kati ya uamuzi wa muhimu sana ambao umefanya ni kukubali kuitikia wito wangu. Unajua mke wako anaweza akawa na matatizo au makosa, lakini kadhalika wewe vile vile unaweza ukawa hatiani. Ila mimi sijataka kulifikisha hili swala kituoni kwa sababu nataka tulizungumze kwanza kiurafiki, kwa sababu mkeo ni rafiki wa mke wangu. Kwa maana endapo hili swala nitalifikisha ofisini, hatutazungumza tena hivi, tutaongea kikazi. Sasa hebu naomba uniambie, ni kitu gani cha ziada unachokifahamu kuhusu mke wako ambacho kinaweza kikanifanya mimi nifikirie kwamba wewe na familia yako sio watuhumiwa namba moja kwenye kesi hii?
Sidhani kama mke wangu atakuwa anahusika kwa hili. Lakini mimi kinachonisikitisha ni ule urafiki wao. Maana hata wakikaa vitu ambavyo wanazungumza havina hata maana.
Nakuelewa sana. Sasa mimi nataka nikupe kazi, na hii itakusaidia wewe kuiepuka kabisa hii kesi. Itakusaidia kutokuwa hatiani. Nataka uwe mpelelezi. Namaanisha uwe mpelelezi wa mke wako. Yaani kila atakapokanyaga hakikisha na wewe unakanyaga. Kila atakachokizungumza na yule rafiki yake hakikisha unakifuatilia. Mtu yeyote atakayekuwa na mazungumzo na mkeo ukimtilia shaka, hakikisha unafuatilia mazungumzo yao. Lakini tamati ya yote ni kunijulisha mimi. Fanya mizunguko yako yote, baada ya hapo nipatie mrejesho. Umefikia wapi, nini kinaendelea, au umegundua nini? Nafikiri kwamba ukiwa mwepesi wa kunipatia dondoo zozote utakazozipata itatusaidia. Mimi itanisaidia kurahisisha kazi na wewe itakusaidia kuondoka kwenye hii kesi. Sasa nidhihirishie kwamba wewe sio mtu mbaya kupitia hilo.
Sawa, nimekuelewa. Na nipende tu kukushukuru ukarimu wako. Maana angekuwa ni mtu mwingine kwa vitu ambavyo vimetokea, tayari ningekuwa nipo sehemu mbaya. Kwa hilo nikushukuru.
Usijali, mimi ninachohitaji kuanzia sasa ni utekelezaji. Kwa heri. Habari yako?
Salama.
Mbona kama umechoka sana? Kuna nini?
Amna, yaani leo nimeshinda tu mwili hauko poa. Najisikia kama na homa hivi.
Na daktari anasemaje?
Daktari? Ah, okay. Daktari nimeenda pale kanifanyia vipimo, lakini mimi nilikuwa najisikia kama mjamzito. Kwa hiyo kanifanyia vipimo, inaonekana kwamba sina ujauzito, ni mchafuko tu wa damu. Kwa hiyo inatakiwa nitumie dawa.
Pole sana. Vipi? Amekupatia dawa?
Yeah, kwa hiyo inatakiwa mimi nitumie dawa. Dawa nimetumia.
Sawa. Hivi mwanamke ni nani? Kwa nini
Akili yangu inatatanishwa naye sana. Yuko wapi yule askari mahiri aliyebobea katika swala nzima la upelelezi wa makosa ya jinai? Hapa kweli nilitereza na kuanguka, lakini itafahamika tu, lazima nitambaini. Nilikosea sana nilipomchukua kwa mara ya kwanza. Sikutaka kujua ni nani katoka wapi, nilijali msaada tu. Wacha niingie kazini rasmi.
Mbona unaniangalia sana?
Nakuangalia tu kwa sababu nakupenda mke wangu. Unajua huwa unanivutia sana. Napenda sana macho yako, sura yako kwa ujumla.
Sawa. Hata hivyo nilikuwa naomba kama hautojali mume wangu. Mimi leo najisikia naumwa sana. Unisaidie kupika kipenzi.
Aha. Sawa, bila shaka. Halina shida hilo.
Asante, nitashukuru.
Sawa, endelea kupumzika, mimi niko chumbani.
Sawa, haina shida.
Boki. Weboke. Halo.
Halo shoga yangu. Kwema?
Kwema shoga yangu. Shoga yangu, yani hapa mwenzio nina ubuyu. Yani umenikaba hapa, nimeshindwa kukaza kabisa.
Sheila wewe, kila siku una mpya ndugu yangu. Hamna hata siku moja umelala hamna mpya. Haya niambie.
Yaani shoga yangu huwezi amini. Nimekutana na Boke akiwa na mdogo wake Fonabo, yule bubu yule.
Unasemaje Sheila?
Sasa hivi yani ninavyokuambia hivi hata dakika 5 hazijaisha.
Kwani uko wapi?
Nipo njiani naelekea nyumbani kwangu.
Sheila, yani naomba tusichukue muda mrefu, naomba tuonane mimi na wewe kwa sababu naona hili swala liko serious zaidi tofauti na unavyofikiria wewe. Basi haina shida.
Nabo. Boke.
Habari dada.
Nzuri.
Samahani.
Bila samahani.
Mimi naitwa Boke. Huyu mdogo wangu anaitwa Fonabo. Yeye ni bubu. Nilikuwa naomba msaada dada. Sisi hapa tulipo tuna njaa sana na tunatoka mbali. Isitoshe maeneo haya sisi sio wenyeji. Tulikuwa tunaomba tusaidie hata tu chakula.
Okay, nifuateni.
Na watafuta mpo wapi? Majina yenu moyoni, vitanda bado vya baridi vyenu viko kama vilivyobaki jana. Viatu viko mlangoni, lakini nyayo hazionekani. Kicheko kimebaki.